I think we should give Kalonzo Musyoka a break. I think as Kenyans we've been so hard on this gentleman. Mara tunasema hana nguvu ya kucampaign, mara is too lazy, mara anataka apewe kila kitu. Lakini kitu moja tumesahau that Kalonzo amekuwa akistruggle na wife wake yule mgonjwa for so many years that we don't know what this guy is going through behind closed doors. We don't know what he's dealing with. That maybe hata hiyo strength ya kutoka nje kukuja kucampaign ama kukuja kupiga mbwembe huku nje hana. That all he can give us ni hii tunaona. Despite hizi zote, Kalonzo bado anatokelezeanga. Alisupport Raila 3 times na bado wako active in political scene. Si venye Gachagua anasema ati kama Kalonzo na Matiang'i angetoka nje pia the same wangesumbua Ruto. Well, yeye hana mtu mgonjwa kwake. The best thing for Kalonzo saizi afanye, angejoin William Samoei Ruto, apewe post yote, hata DP ama speaker, because he deserves it. Then atulie, afocus na hiyo position na kushughulikia bibi yake. Kalonzo needs someone to lean on. And that shoulder to lean on, mtu anaweza mpea that shoulder to lean on right now is William Samoei Ruto.